Ni vizuri vyama vya ushirika vikatambua kwamba ruzuku na za pembejeo zinazotolewa na serikali ni za mpito. Tumeamua kutoa ruzuku ya pembejeo, mbolea na mambo mengine ili kuwajengea msingi wakulima, kuwapunguzia gharama, kuwafanya walime kwa wingi, wavune. Papo hapo tunawatafutia bei nzuri ili wapate kipato ambacho baadaye, miaka miwili mitatu baadaye, wataweza kusimama wenyewe, wataweza kuingia kwenye kilimo biashara. Sasa hivi tunatoa ruzuku kwenye baadhi ya mazao, lakini mazao haya ambayo sasa hivi yanapata ruzuku, tunataka ifike pahali wakulima, vyama vya ushirika viweze kusimama vyenyewe, kununua mbolea zao, kununua pembejeo zao, kupeana ruzuku gani sijui, vyama vya ushirika vyo vimesimama, ili serikali sasa igeuke kwenye mazao ya aina nyingine, tukuze kilimo na nchi iende mbele. Kwa hiyo mna kazi hiyo ya kujua kwamba ruzuku hizi ni za mpito na ni vyema kuwatayarisha wakulima kuanzia sasa. Vyama vya ushirika vibebe mzigo huu, kwa sababu mengi tunayofanya serikali sasa hivi, kama tutasimama vizuri, kama vyama vya ushirika vitaimarishwa na kusimamia wakulima vizuri, haya mambo yanaweza yakafanywa na vyama vya ushirika na yanafanyika na tunayaona yanafanyika. Kuna kipindi kimoja nilikwenda Shinyanga, akaja mwenyekiti wa chama cha ushirika Shinyanga ambaye sasa hivi ni mbunge Cherehani, akasema, mheshimiwa, sisi chama cha ushirika tumeomba kuagiza mbolea wenyewe kwa pesa yetu, tuagize tu, wizara itusaidie tuweze kuagiza mbolea yetu ije. Tumekwama mpaka sasa hivi. Kauliza wizara, kuna nini? Chama cha ushirika kinataka kuagiza mbolea, kuna nini? Si mwaruhusu? Sasa vyama vya aina hii viko vingi vinavyoweza kuagiza wenyewe mbolea au kununua. Kama sio kuagiza, sasa mbolea inazalishwa ndani, kununua mbolea wenyewe, kununua sijui viua nini, viuatilifu wenyewe, dawa za kupulizia wenyewe. Tujenge vyama vya ushirika vya aina hiyo ili tuweze kupunguza gharama serikalini. Tumekubali kubeba mzigo miaka mitatu hii mpaka minne ili kukujengeeni uwezo huo. Vyama vya ushirika mfanye kazi, wakulima wafanye kazi, mpate hapo mbele msimame wenyewe.